Tarehe 30 Juni kila mwaka, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo washerekea kumbukumbu ya sikukuu ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujikwamua katika mikono ya wakoloni, yaani nje ya Ubelgiji tangu mwaka wa 1960, huku Emery Patrice Lumumba akiwafukuza raia wa Ubelgiji. Sherehe mbalimbali zilikuwa zimeandaliwa kwenye ardhi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini serikali ya Kongo imesema kwamba raia wote waweze kubaki manyumbani na wengine kuelekea makanisani kutafakari kuhusiana na hali ambayo nchi imekuwa ikipitia, hasa sana swala la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasemaje?
Jina langu mimi naitwa Auguste Kasereka. Ndio, unajua kama mimi raia Mkongomani, nilipenda kama siku kuu ya 30 ambayo tutasherehekea siku kuu ya uhuru ya Kongo. Na huku kwa ng'ambo ya mashariki kwa Kongo tupate kabisa uhuru. Najua mzozo hadi mpaka sasa na M23 hadi mpaka na government inaendelea leo, tulipenda kwa hiyo vraiment kama ingekuwa vizuri tungesherehekea vraiment uhuru yote kwa Kongo nzima.
Wengi miongoni mwao wasema kwamba hivi sasa hali yaendelea kuwa duni kuliko hata wakati wa ukoloni.
Tumaini ni kwamba sisi tunataka government iliyo leo iondoke, kukuja ingine.
Uhuru haupo, uhuru haipo. Tungali kama sawa ndani ya kikoloni ya Wabelgi, hata kushindia hata napo naweza nikisema hata inashindia. Kwenda kuangalia watu wanauawa huku, watu wanabakwa, nini business yaendeki, hakuna hata barabara. Ukaangalia manyumba ambao Wabelgiji walijenga hata na barabara ambao waliwahi kutengeneza, hii zote hazipo tena, zimeharibika, mambo yameharibika tena zaidi kuliko hata Wabelgiji.
Oster Malivika, ITV.